Mkubwa sana wa kimaadili hasa katika nchi yetu, na taifa ambalo litafanikiwa siku zote duniani ni taifa ambalo watu wake wana maadili mazuri. Mmomonyoko wa maadili tunaouona sasa hivi katika nchi yetu ukiendelea, taifa hili haliwezi kupiga hatua kiuchumi, kisiasa, kisayansi na kwa namna zote. Na sasa hivi kumekuwa na wimbi wa kwenda kinyume na polisi za Mungu. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanaume, ametuumba sisi binadamu, tumekuja wawili wawili, yani kike na kiume. Lakini ulimwengu wa kizungu unataka kutulazimisha sasa hivi kwamba mwanamke na mwanamke waoane na mwanaume na mwanaume waoane. Yani ni kinyume kabisa na taratibu za Mungu. Watanzania tuna dini, Watanzania tuna Mungu. Wenzetu sisi tunajua hawana dini na hawana Mungu, wamekaa kidunia zaidi. Hivyo basi hata huu mtindo wa kuozesha vijana ni moja katika kuhifadhi au kuepusha mmomonyoko wa maadili, sababu huko tunakoelekea hakuna waoaji. Tutakuwa tunawapata kina anti fulani na anti fulani, wakati ni mwanaume na ana masharubu, uwezo wa kuoa hana. Na huko tunakoelekea kizazi cha Kitanzania kitapungua, watoto na vijana watakuwa wazee na hakuna tena kuzaa wala kuzaliana, kwa sababu tumeambiwa na wazungu mwanamke kwa mwanamke wanaweza kuoana na mwanaume kwa mwanaume wanaweza kuoana. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa Watanzania. Watanzania tunafahamika duniani kote, tuna dini, na ndio maana hakuna mkusanyiko wa mashindano ya Qur'ani tukufu duniani kama yale. Hayapo Maka, hayako Madina alikozaliwa Mtume Muhammad na alikofia Mtume Muhammad, wala nchi za Kiislamu wala za Kiarabu. Wenyewe wanashangaa namna gani Watanzania ni watu ambao wanajitambua na wana Mungu. Watanzania wote kwa ujumla, kila mmoja ameshika dini yake na amemshika Mungu wake. Mimi nitoe wito kwa Watanzania, tusikubali kuletewa vitu vya hovyo visivyokuwa na maana. Na vijana chonde chonde, mabachela na mabachelati, kubalini kuoa haraka na wanawake kuolewa, kwa sababu kukaa bila ya ndoa kunaweza kukakupelekea ukaenda huko ambako hakufai. Au mwanamke ikiwa atakaa bila ya ndoa anaweza akashawishiwa na wale akaingia upande ule. Kwa hiyo kwa pamoja tuungane mkono kupiga vita mmomonyoko wa maadili uliokuwepo katika nchi yetu, na tuzuie mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu, na tuwaambie watu wa nje, msituingilie, nyinyi mna ya kwenu, sisi tuna ya kwetu. Kama ambavyo sisi tukaenda katika nchi zenu tunaheshimu kanuni, sheria na taratibu za nchi zenu, na nyinyi mkija kwetu mnapaswa kuheshimu kanuni, sheria na taratibu na tamaduni za Kitanzania. Lakini pia ni waasi wanandoa. Ndoa jamani ni mambo mawili, ni pande mbili. Siku moja ni raha na siku ya pili ni karaha. Vijana acheni kukurupuka kugawa talaka kama njugu. Idadi ya mabachela na mabachelati vikikithiri mitaani ndio chanzo cha kupatikana kwa mmomonyoko wa maadili. Wazazi wetu, wazee wetu wangelikuwa hawana subira, wasingeweza kufika hapo walipofika. Miaka 80, miaka 70 wako pamoja, wamekufa na wamezikana. Na sote sisi ni mashahidi. Kila mmoja akiulizwa, babako alimwacha mamako, utasema ni wachache mno, wanahesabika. Huyu atasema mama alimzika baba, huyu anasema baba alimzika mama. Na vijana lazima tuvumiliane. Ndoa si raha kila siku, ndoa wakati mwingine kuna karaha. Kwa hiyo moja ya mambo ya kuepuka huu wimbi wa ushoga na usagaji, kukimbilia katika ndoa kwa wingi sana. Tuambie bye bye, sisi tuna pahala sahihi pa kupeleka matamanio yetu. Habari ya kupeleka matamanio pahala pasipokuwa sahihi sisi hatutaki. Mimi nakumbuka rafiki yangu Dr. John Pombe Magufuli hayati, mwanaume wa wanaume, Aliwahi kusema siku moja, hata mbuzi hajawahi kukosea njia, kama mnakumbuka, hata kuku hajawahi kukosea njia. Mwanadamu leo unajiona una akili kuliko mnyama, eti tunakosea njia. Ni wehu, ni matahira na wenda wazimu na hamnazo. Ndugu waandishi, ninaomba kwa kweli, naomba kwa heshima na taadhima, na nitoe dau leo, atakayeniletea yule mtoto ambaye namtafuta. Kuna mtoto namtafuta wa Kitanzania. Mvua ilipopiga pale uwanja wa Uhuru tarehe 9 Jumapili iliyopita, watu walikuwa wanakimbizana, na mimi najaribu kuwatuliza ili tu shughuli isiharibike, pakapatikana uvunjifu wa amani. Mtu pekee aliyeketi kama anatunga sheria kwenye kiti, mvua ni yake, jua ni yake, ni mtoto ambaye tumemuona katika klipu mbalimbali na vijana wangu wameposti katika social media za kwetu. Bado namtafuta na mpaka sasa sijampata. Atakayeniletea huyo mtoto naye nitampa zawadi, na ninamhitaji huyo mtoto ili nimpe zawadi. Huyu mtoto ametuonyesha mfano wa kuigwa, ametuonyesha juu ya subira, juu ya uvumilivu, na ametuambia Watanzania, mvua sio sumu na mvua si maji ya moto. Mvua ni maji ya baraka kutoka kwa Mola wetu. Na wakati mwingine kikunyeshea huwezi kujua mwili wako kama una nuksi, una gundu, una visokorokwinyo, una husda, una vijicho. Mungu anaweza kuviondoa kwa mvua yake tu ambaye ni maji yaliyobarikiwa, maji tahara, maji yaliyokuwa safi kabisa. Kwa hiyo kijana jamani, amenigusa na bado namtafuta, na niahidi atakayeniletea nampa zawadi, na huyu mtoto natarajia kumpa zawadi maalum, na mtakaponiletea basi nitawaita waandishi wa habari hadharani tumuone yule mtoto. Kwa kweli na hamu sana ya kumjua, anaonekana ni kijana mdogo na sijui mpaka sasa hivi imekwaje sijampata, lakini nitoe ofa kwa waandishi wa habari, nitafutieni huyo mtoto jamani. Chombo ambacho kitaniletea mimi pia nitakipa zawadi insha Allah.